Mimi nadhani kwanza kila kitu ni uvumilivu, afu ni wakati. So mimi kama mimi naamini katika Mungu na mwenyewe kujituma, kufuata maelekezo ya mwalimu na kushirikiana na wachezaji wenzangu uwanjani, kuwa mtulivu wa kila kitu. Na mimi nikipata nafasi ili kusudi niweze kuipambania nembo ya Yanga.
Umeshawahi kujifunza ugumu unaupata kwa sababu kwamba unakaa labda hata chumbani ukajifungia unasema da, ugumu eneo moja na pengine hapo tunataka kujua ugumu unaukabili.
Hicho kwa mchezaji mwenye malengo ni kawaida, lazima ufikirie kwa nini sipati nafasi ya kucheza, nifanye nini ili kusudi nipate nafasi ya kucheza na mimi mwalimu anitumie. Lakini pia uamini katika hivyo hivyo kufikiria, ni mwalimu anaamua ni yupi wa kucheza, pia ni wakati. So mimi kama mimi nakuwa mpole, nafikiria nini cha kufanya ili kusudi niweze kupata nafasi ya kucheza na mimi nitetee timu yangu.
Moja kauli ambayo watu wengi sasa wanaitumia sana ni kwangu kuna kazi. Yaani mtu akishaona kazini kwake kuna mazingira magumu au kuna ushindani, sasa kazini kwangu kuna kazi. Wewe ndio ulianzisha baada ya kuja Okwasi ukaandika kazini kwangu kuna kazi. Ni moment ya namna gani? Lakini pia imekuwa ni mwendelezo, ni mtu usikie kazini kwangu kuna kazi leo.
Kwanza ile kauli sio kwamba nimesema yao sijui anapata nafasi, hapana. Ile ni nimependa kuitumia kwenye picha kwa sababu mpira ni kazi na kazi ngumu. Kwa hiyo lazima nikasema kazini kwangu kuna kazi. Na kwa hivyo sio mimi tu, hata wewe mwandishi utaitumia pia kwenye kazini kwangu kuna kazi. Ni neno zuri tu la kulitumia katika kazi yako.
Wakati tunaenda kwenye dirisha dogo Kibwana, kulikuwa na tetesi zile ama rumors tunasema juu ya kutolewa kwa mkopo. Yale uliyapata, uliyasikia na pengine kama uliyapokea, uliyapokea kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kushughulika na hicho kitu. Management yangu ndio itashughulika na hicho kitu. Mimi kama mimi nitafocus tu na kazi yangu uwanjani.
Kibwana, mnaamini mkiwa kwenye mechi, mnaenda kucheza mechi, wapinzani wenu wanawakamia? Yaani mnaamini hiko kwamba kwa sababu nyinyi ni timu kubwa mnaenda kucheza na wapinzani wanawakamia?
Hapana, siamini kwenye hicho. Mimi naamini tu naona wanafanya jitihada kwa sababu timu yao ipate matokeo, kwa sababu kila timu ina malengo yake binafsi na nani wa kutimiza hayo malengo ni wachezaji. Kwa hiyo nao lazima wajitume na sisi tunajituma kutimiza malengo ya timu.